Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, tuko katika dimba la Benjamin Mkapa na nyuma yangu hapa nimekutana na parking ambayo imepaki costa ambazo zimetoka mikoa mbalimbali kuja kushuhudia mtanange huu wa dabi ya Kariakoo. Hili ni gari limetokea Iringa, tawi la Yanga manispaa kutokea Iringa, ni la mashabiki wa Young Africans, lakini hapa limetokea mkoani Dodoma, wanalunyas wametoka Dodoma. Mbele yangu pale kuna basi ambalo lenyewe limetoka Mafinga, tawi kutoka Mafinga, lakini pia tawi la Simba kutoka Iringa nalo liko hapa. Hawa ni mashabiki ambao wametoka mikoani kuja kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya kandanda soka Tanzania bara. Wako hapa kusubiria muda husika wa mchezo huo kuweza kupigwa. Njombe Yanga fans nao pia wametokea Njombe kuja kuangalia nini ambacho kinaendelea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Je, dabi hii ambayo inasubiriwa kuweza kuchezwa leo hapa itafanikiwa kuchezwa, huku timu zote mbili zikionyesha kwamba 50-50 mechi hii kuchezwa. Tawi la Simba kutokea Mafinga anasema hatukurupuki, hiyo ndiyo kauli mbiu yao. Lakini hii kutokea Mafinga wamekuja na mabasi mawili. Basi la Simba kutoka Mafinga wao wamekuja na kosta mbili, ambayo ya kwanza ni hii hapo, lakini ya pili hii hapa. Wametoka Mafinga mpaka hapa katika ardhi ya Dar es Salaam. Lakini pia liko tawi la Yanga pale kutokea Mafinga na lenyewe limetoka Mafinga mpaka hapa Dar es Salaam. Hakika mashabiki wa soka kutokea Mafinga hawana dogo, na wanasema kwamba leo hakuna kipengele, liwalo na liwe, lakini kubwa zaidi limewaleta hapa Dar es Salaam kuja kushuhudia mtanange wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nyuma yangu hapa kuna mashabiki wa soka ambao nao pia tutakwenda kuzungumza nao, waniambie mawili matatu kuelekea katika mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Nini hasa kimewasukuma mpaka kutoka mikoani mpaka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa? Habari zenu jamani? Tuko poa. Tunaweza kuzungumza
Sisi kwanza sasa hivi hatuna maneno mpaka tusikie tamko la TFF.
Hicho hicho nataka kusikia maoni yako ya ili sakata ambalo linaendelea.
Rekodi kwanza.
Kuzungumza na mashabiki wa Young Africans wao ambao wametoka kule Mafinga mpaka hapa na kosta yao kuja kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya kandanda soka Tanzania bara. Bwana shwari ndugu yangu.
Salama kabisa.
Uko fresh?
Mungu mwema kabisa.
Bwana, safari ya kutokea Mafinga mpaka hapa Dar es Salaam.
Iringa. Ndio.
Safari ni ndefu sana hii.
Ndefu sana mama.
Baada ya kufika hapa, pengine nini ambacho unakiona kinachoendelea hapa?
Hapa wanasema kuna mechi imeahirishwa. Lakini tumefuatilia, maana sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli, mechi ipo.
Mechi iko pale pale.
Mechi iko pale pale. Na sisi kama kawaida kwenye mshono.
Kwenye mshono.
Yaani kabisa wanajua.
Mshono Unamaanisha ngapi? Maana yake mchezo uliopita moja tu mmerudi.
Tuna ni matatu, kuanzia matatu.
Kuanzia matatu.
Wake kabisa.
Simba hii ambayo imekuwa na hasira kujeruhiwa na Young Africans.
Hawezi kushindana na kina Maxi. Hawana uwezo na kina Maxi hawezi. Hawana uwezo huo.
Kuna kina Elie Mpanzu, Kibu Dennis anasema hizi ndo mechi zake.
Dennis anakimbiaga tu, akifika mbele anaacha mpira nyuma. Yule ndio hawezi kabisa.
Yule na Yanga tu au?
Kwa Yanga tunamfahamu na Dennis. Dennis hana uwezo kumfunga Yanga. Anakimbia akifika mwisho anaacha mpira nyuma. Pressure ni kubwa.
Mchezo huu umekuwa unazungumziwa, wengine wanasema asilimia 50 kwa 50, na ukiangalia safari ya kutoka Iringa mpaka hapa Dar es Salaam si mchezo. Pengine matarajio yako hasa ni nini katika hiki ambacho kinaendelea?
Mpira sio 50 kwa 50. Ndio maana unaona kuna vikwazo, mara tu kuna hili, kuna hili. Hata lingua sio hili la jana kutokuzuiliwa kuingia ndani, wangetafuta sababu nyingine. Wangetafuta sababu, watu wa sababu wanajua mpira wa Yanga ulivyo. Hawana uwezo kumfunga Yanga.
Unadhani kwa nini watani zenu wanakuwa wazito wazito kwenye mechi hii?
Kwa nani?
Watani zenu.
Wanakuwa wazito kwa sababu wanajua kikosi. Sisi tuna kikosi bora. Hiki ni kikosi bora.
Kwamba wanafuata taratibu na kanuni.
Hizo ni sababu, wao wana sababu. Hata ngoja sababu ya jana wangetafuta sababu nyingine. Wangetafuta sababu. Wana sababu nyingi, lakini wanajua kwamba hawana kikosi cha kufunga Yanga.
Kwa hiyo unamsubiri mtani mpaka aje.
Yaani sisi tumekaa hapa Hatuendi kokote.
Hamuondoki hapa.
Na tunataka tuingie geti hajafungua, tunataka tuingie saa hizi.
Geti mageti yamefungwa.
Mageti yamefungwa. Wafungue, sisi tunaingia, tunamsubiri.
Mnamsubiri ndani.
Na asipokuja Mpaka saa moja.
mpaka saa moja. Na kufuturu mnafuturu hapa hapa.
Hapa hapa.
Bwana.
Tunasubiri. Yaani wanaelewa na wao.
Mambo yakienda ndivyo sivyo.
Haiwezi kawa tofauti. Sisi tuna sababu nyingi kwa sababu tuna wachezaji wenye viwango. Tuna wachezaji wenye viwango.
Unaona kabisa ule mfupa wa Simba mnaenda kuutafuna na leo pia.
Tena mama wao wanajua. Ndio maana tulipofunga mara ya kwanza akasema, mara ya pili wakasema hawezi kufunga mara mbili mfululizo, tukawafunga. Mara ya tatu tukawafunga, mara ya nne tumewafunga, tena tunafunga mara ya tano. Na wao wanajua, ndio maana sababu nyingi wanajua hilo.
Na inasemekana kwamba Shemalone pia pengine akakosekana kwenye mchezo huu wa leo.
Tena tutasikitika, Tunasikitika sipokuwepo, watatoa sababu tena.
Inawapa confidence. Kwa nini?
Watasema kwa sababu huyu hakuwepo.
Nataka wote wawepo.
Mnataka wote wawepo?
Wote wawepo ili sababu ndio zitoke ziishe.
Hamtaki sababu sababu.
Sababu tutake waje uwanjani na wachezaji wao wote. Na tunaombea wote wawepo.
Ndio. Wote wawe wazima.
Wao wote watazima ile sababu zisiwepo.
Lakini pia kuna nimesikia pia Kamara pengine ni 50 kwa 50, pengine akasimama Ali Salim pale.
Yaani ndio matatizo ni sababu, watana sababu hapo. Tunataka Kamara ambaye ndio awepo, Kamara mwenyewe. Ili tuwafunga tuwafunge halali.
Golikipa wao namba 1.
Namba 1. Ili sababu zisiwepo.
Sawa sawa. Kwa hiyo leo anakufa chuma tatu.
Tena kwanza tatu kwenda juu. Na wakijichanganya tu yanarudi yale.
3 kwenda juu. Matano. Acha utani wewe.
Wake kabisa yani.
Unasema mmezoea hiyo leo hamna.
Hiyo ipo, yani wao wenyewe wanajua.
Ni kama mmewazoea, anasema hiyo leo kitu haipo.
Tumeshawazoea mbinu zao zote tumeshaziweka hapa.
Sawa sawa. Bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.